County Commissioner mpya, nimefurahi kukuona leo. Karibu sana Isiolo. Viongozi ambaye walioko hapa na wananchi watukufu wa Isiolo na wananchi ambaye tunawapenda Ngaremara, hamjamboni? Watu ya Ngaremara mko poa? Leo naona mulikuwa noma kabisa. Nimefurahi sana na nashukuru sana. Kwa hivyo mimi nitataja tu ile mambo tumefanya, lakini kabla sijakuja kwa hiyo, ningependa kwanza kuchukua hii fursa kushukuru jamii ya Waturkana kwa roho yangu yote. Ninawashukuru sana, na mimi nataka kuhakikishia jamii ya Waturkana ile kazi tumefanya ni mingi, ile imebakia ni mingi. Kabla ya mwaka 2027 ile imebakia tutamaliza yo. Tuko pamoja jameni? Mimi nataka kuambia hapa Ngaremara tumetengeneza ECDs. Vile tunaongea sasa, watoto wa chekechea hapa wanafanya ile kitu inaitwa e-learning. Mnajua e-learning? Tumewapatia kila mmoja gadget ambaye wanasoma kama kwa hiyo gadget yao, hawatumii vitabu. Mmeona watu ya Ngaremara? Si mmeona? Hiyo ni kazi mzuri ama ni kazi mbaya? Tumejenga hapa 3 ECD classrooms. Tumejenga pale wanaita nini pale dispensary pale Chumviere. Mmeona dispensary? Iko karibu kumalizika. Ikimalizika tutaleta daktari na tuweke madawa hapo ndani. Ile daraja ya chumvi, daraja ya nini? Ambaye miaka yote, miaka nenda miaka rudi, mlikuwa mnapiga kelele, tumefanya ama hatujafanya? Imemalizika ama haijamalizika? Si ni ukweli? Rais Ruto alikuja hapa akapatia watu ya Ngaremara title deed. Ni ukweli ama ni uongo? So tunasema ile sehemu imebakia mabarabara Ngaremara haijatengenezwa. Kabla hii miaka 2 haijamalizika, vile pastor alisema tutahakikisha tumefungua hizo mabarabara. Si ni ukweli? Ndio watu wa Turkana pia waweze kujivunia kuwa ndani ya serikali. Na nataka kuambia watu ya Isiolo, tuko kumalizia process ya titling ya Garbatula, Isiolo Central, Kina, na by time tunafika December tutakuwa tumemaliza, na Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuja kupatiana hiyo title hapa ndani ya Isiolo. Na hiyo mambo ya jeshi ambayo inaongelewa sana, Nyinyi mnajua President alipatiana amri hapa Isiolo, si ndio?
Kabisa hiyo sasa.
Akaambia Waziri Duale ambaye alikuwa waziri wa ulinzi wakae chini na kaunti ya Isiolo na viongozi tumalize hiyo maneno. Si mnakumbuka? Ama hamkumbuki? Waziri Duale akakuja hapa, tukampeleka Bura, tukamleta Ngaremara, akaangalia, tukakutana na wakuu ya jeshi hapa Isiolo, tukakubaliana pamoja na viongozi yenu, Samara akiwa ndani, Losua akiwa ndani, Mheshimiwa Lorota akiwa ndani na Mheshimiwa Senator Fatuma, Women Rep Mumina, tukakubaliana tutamaliza hiyo maneno. Alafu baada ya kutoka kwa hiyo mkutano, kesi ikafanya nini? Si mnajua? Tulisema kesi imalizwe, lakini wakakataa. Na nyinyi mnajua wenye walikataa ni nani? Kwa sababu hiyo kesi imeisha sasa, imefanya nini? Tutakaa chini na National Land Commission, KDF na County Government of Isiolo tuhakikishe tumemaliza hiyo mambo katikati ya jeshi na wananchi wa Isiolo. Kwa sababu wanajeshi ni watu wetu, ni mandugu zetu, tunawapenda, wanalinda sisi. Lazima tukae na njia ambayo inafanya nini? Inatuweka kama mandugu, si ni ukweli? Tuwabakishie sehemu yao na waache wananchi wakae sehemu yao, ndio wale wamebakia, kila mtu aweze kupata cheti miliki yake. Wananchi wa Ngaremara tunaelewana? Sisi kama County Government of Isiolo tumefanya kazi mingi sana, lakini watu wanasema hatujafanya kazi. So mimi nataka kurudia leo ile kazi tumefanya. Si ni kweli? Mwenye macho anaona, si ndio? Kama huna macho sasa mimi siwezi kusaidia ukweli na nini? Na macho. Lakini ningependa wanasiasa, wakati ya siasa yafaa nini? Iko vijana walikuwa wanapiga kelele pale, wanaambia wengine one term, wengine two term, si ndio? Siasa haijafaa nini? Si ni ukweli? Wakati ya kuamua ikifika, wananchi wataamua. Wa one term atajulikana siku hiyo, wa two term atajulikana siku gani? Lakini naomba watu ya Isiolo, mkikuja kwa national function, national what? Kama mashujaa, Mashujaa Day, Ni mzuri tunapatia hiyo siku heshima ambayo inafaa kuwa nayo. Tunaelewana? Hii ni siku ya watu ambayo wamemwaga damu kuhakikisha Kenya imepata nini? Uhuru. Tukikuja kukosa nidhamu kwa siku kama hiyo, jamani, ni jambo mzuri? Si ni mbaya? Tusirudie tabia kama hiyo tena. Na hii sherehe imeletwa Ngaremara ndio ili watu ya Ngaremara waweze kuona manufaa ambayo nchi ya Kenya inafanya nini, imepata kutoka Kenya ipate nini? Uhuru. So mkikuja kuharibu siku kama hiyo, mnyime watu ya Ngaremara fursa ya kusikiza nini? Hotuba ya rais, hotuba ya gavana yao, ni makosa. Na mimi najua hiyo watu wameleta kelele ni watu ya town ya Isiolo. Wanakuanga hivyo. Lazima tuwazoee. Bado ni wetu, si ndio? Si ni watu wetu tu bado. Si tunawapenda. Lakini kwa saa hizi watulie, wasikize hotuba, wasikize kila mtu, si ndio? Mimi nataka kusema kwa mambo ya health. Nilipoingia, ambulance ambayo ilikuwa ndani ya Isiolo yote ilikuwa imeharibika. Si ni kweli? Tumehakikisha tumetengeneza hiyo ambulances yote. Saa hii ukikuwa na shida huko Sericho, ambulance inafanya nini? Inakuja kukuchukua. Na saa hii tumeongeza ingine tatu mpya, si umeiona pale? Kwa sababu ile ambulance ya zamani haikuwa imewekwa kuweza kutembea Sericho, Garbatula na wapi huko Marti. Tuko moja jameni? Haya, asante, asante, asante. Haya, barikiwa, barikiwa. Thanks a lot, thanks a lot. Thanks a lot, thanks a lot. Tumemaliza Accident and Emergency Center ambaye iko na 14 ICU stroke HDU capacity. Vile tunaongea, tumekaa na serikali kuu, tumekaa na Waziri Duale na tumekaa na president. Hiyo accident and emergency equipment inafanya inaletwa ndio iweze kupatia wananchi wa Isiolo nini? Huduma. Tuko pamoja jameni? Sisi ili kuweza kuimprove healthcare wananchi yetu, tumeajiri nurses 60, daktari 10, clinical officers 20. Sasa hivi vile tunaongea, mpaka dispensary ya mwisho huko Cherab iko na clinical officer wanahudumia watu. Na saa hizi vile tunaongea, tuna recruit nurses wengine 30 na community health service wengine ngapi? 20. Haya, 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 asante. Vile tunaongea, hospitali ilikuwa iko na madawa ya kutosha, tumeleta kama 3 weeks ago. Mnakumbuka waheshimiwa wa MCAs wakienda kuangalia hospitali, si ndio? Wakisema hospitali hakuna dawa. Wakaenda wakakagua, wakaona box imejaa madawa, wakatoka alafu wakasema iko madawa zingine hakuna. Ile madawa hakuna ni ile KEMSA haiuzi. Si ni kweli? Na serikali inasema lazima tununue kutoka ke. Nataka waheshimiwa wa MCAs waambie wabunge wa national government wabadilishe sheria. County government iruhusiwe kununua madawa kwa suppliers wengine. Si ndio? Haya. Vile tunaongea, hospitali ya Isiolo County Referral and Teaching Hospital tumeweka vitanda mpya kila mahali. Si ni ukweli? Ile vitanda ilikuwa kwa kitambo ilikuwa ni vitanda mbaya, wamama hawezi jifungua mzuri, tukaweka vitanda mpya kwa hiyo mahospitali. Tumetengeneza sehemu ya plumbing yote sasa iko sawa, tumeweka maji hiyo hospitali sasa iko sawa kabisa. Tuko sawa? Mimi kama kiongozi yenu tumetengeneza ECD classroom across the 10 wards, ECD classroom 36. 30 na ngapi? 36. Na tumeandika walimu wa nini? Wa ECDs. Na saa hizi vile tunaongea tunaongeza walimu 127 wengine wa ECDs. Hapa Ngaremara peke yake tumeandika walimu 35. Tuko pamoja jameni? Tutama sijui kama tutafika huko, Mungu atufikishe hiyo siku. Tukifika, Mungu akitupatia afya tufike hiyo siku, tutakuja kuomba kura ya waka. Saa hizi hakuna kura. Mimi kutoka nichaguliwe miaka 2, kwa sababu miaka moja tumemaliza na siasa. Miaka moja imefanya nini? Imemalizwa na siasa. Tumechimba borehole 68. Borehole ngapi? Dogashe, watu ya nini? Nikiwa Oldonyiro Nikiwa Oldonyiro wakati ya Madaraka Day, nilisema kabla hatujafika Mashujaa Day watu ya Modogashe watakuwa na kunywa nini? Maji. Sasa hivi vile tunaongea na nyinyi, watu ya Modogashe wanakunywa nini? Maji. Kutoka Kenya ipate uhuru, Modogashe hawajawahi chimbio maji, hawajawahi kuwa na maji, walikuwa wanatumia watabusa. Sasa hivi watu wanakunywa maji kwa boma yao. Tuko pamoja jameni? Hiyo ni kazi ama sio kazi? Vile tunaongea saa hizi tuko kumaliza piping ya Datachbasa 10 kilomita, ndio watu wa Datachbasa waweze kuwa na maji safi ya kunywa, wakae kama Wakenya wengi wengine. Mambo ya mabarabara, mimi najua Isiolo County kuna shida mingi ya barabara kila mahali. Kama county tumejaribu ku mara barabara kama 43, na sasa hivi tunaongea Budapest tuko kutengeneza barabara ya lami. Stima ilikuwa imetuchelewesha, stima imetolewa, na in the next one month hiyo barabara ya lami ya Budapest itakuwa imeisha. President akikuja kufungua abatua, akuja kupeana title, atakuja kufungua pia lami ya Budapest. Tuko pamoja jameni? Asante. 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 Barikiwa, barikiwa. Barikiwa, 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 barikiwa. Barikiwa. Thanks a lot, thanks a lot. Mambo ya hatimiliki. Mambo ya nini? Hatimiliki. Vile nimesema tumemaliza mambo ya Garbatula kama 2 weeks ago nimeongea na PS ya Lands, tukakubaliana aharakishe titling ya Garbatula, Kina na Isiolo Central yote, ikiwa Budapest, Mwangaza na hiyo sehemu zingine zote, ndio by December. Sasa ile rais anatembea hapa, hiyo title zikuwe tayari aweze kupatia wenyewe title deed. Na inamaanisha mwananchi akipata title deed, umaskini inafanya nini? Kutoka Kenya ipate uhuru. Rais ambaye amepatia watu ya Isiolo title mingi ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Tunamshukuru sana, si ndio? Kwa sababu kutoka Kenya ipate uhuru, watu wa Isiolo hawajawahi pata cheti miliki. Ruto ndio mtu ya kwanza kuleta cheti miliki wapi? Isiolo. Si ni kweli? Tunamshukuru sana. Haya. Mambo ya abattoir tumemaliza. Tuko kufuatilia investor ambaye atara nini hiyo abattoir, kwa sababu county government ya Isiolo haina capacity ya kurun nini hiyo abattoir. Na nafikiri in the next one month tutakuwa tumepata investor atakuja afanye testing before rais akuja afanye hii allow hiyo abattoir. Na hiyo itabadilisha uchumi ya Isiolo County, uchumi ya Marsabit County, uchumi ya Northern Counties yote. Tuko pamoja wananchi wa Isiolo. Mimi najua sports tuko na shida. Stadium imechukuliwa na serikali kuu watamaliza, lakini tuliko kutengeneza Governors Cup itakuwa kubwa kuliko ile ingine. Na mimi nitatafuta siku tukuje tukae chini na vijana wa mpira, tupange vile tutasaidiana kuhakikisha mchezo imefana hapa katika Isiolo County. Wapi? Hapa. Tutaweka. Haya, vijana wamesema tuweke hapa nini? Tuweke ukuta na tuweke nini? Na choo. Tutafanya hiyo. Asanteni sana. Sasa haya, vijana. Asante. Asante. Asante, asante, asante. Mimi kabla sijaita county commissioner nataka kutoa ombi moja kwa viongozi ambayo wamechaguliwa na watu wa Isiolo County. Mimi ningependa kuambia hao wananchi walituchagua tuweze kuwahudumia. Hao wananchi hawakutuchagua tupigane. Hao wananchi wanataka huduma. Hao wananchi wanataka maji. Hao wananchi wanataka barabara. Hao wananchi wanataka stima. Hao wananchi wanataka title deed. Hao wananchi wanataka ajira. Na njia ya kufanya hii wananchi waweze kupata hizo vitu ni sisi viongozi ambayo tumechaguliwa tushikane ili tuhudumie wananchi wa Isiolo. Ningependa kutumia hii fursa ya mashujaa Kuhimiza waheshimiwa wa bunge la kaunti la Isiolo wafanye kazi karibu na mimi na viongozi wale wengine ambayo wamechaguliwa. Ningependa pia kuchukua hii fursa mbele ya watu wa Ngaremara ambayo walipigia mimi na Seneta Fatuma 100% na Mumina 100%. Ningependa kuambia Seneta Fatuma ambaye ni dadangu mkubwa, ambaye nampenda sana, kwa sababu ya watu wa Isiolo, waje tufanye kazi pamoja ili wananchi wa Isiolo waweze kupata maendeleo. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Na ningependa pia kushukuru Mheshimiwa Samal na Mheshimiwa Mumina kwa sababu ya kufanya kazi na mimi kwa ukaribu sana. Asanteni sana. Na pia ningependa tuombee Mheshimiwa wa Isiolo South ambaye asikii mzuri, ni mgonjwa. Tungependa tumuombee Mungu, si ndio? Mheshimiwa Tubi aweze kupona, na akipona akuje aungane na sisi tufanyie watu wa Isiolo ka. Si ni sawa? Tuko pamoja? Mnataka viongozi washikane? Mnataka Gavana Guyo na Seneta Fatuma wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo na Samora wafanye kazi pamoja? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Doyo? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Mumina? Mnataka Gavana Guyo afanye kazi na Lowassa? Na ma MCAs wote na kila mtu. Nataka mupatie Mheshimiwa Samal representative yake nafasi dakika 2 aweze kutuambia ile kazi Samal amefanya, na mimi ni shuhuda. Nataka kumrudishia shukrani nyingi sana. Na mtu ya pili ni mzee wetu Ekwam Turo. Wapigiwe makofi hao, asante sana. Alafu nikimalizia, kwa sababu mimi najua leo sio wakati ya siasa, lakini kwa sababu mimi ni mwanasiasa, nataka kutupa tu moja niseme, sisi kama wakaaji wa Isiolo, sisi kama wafugaji, hii serikali ya William Ruto ni serikali yetu na tutaipigia kura 100 plus 1%. Tuko pamoja hapo? Mnakubaliana na mimi? Nione mkono ya Ruto, nione mkono ya Ruto huko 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 huko. Ah, hiyo imetosha sasa. Sasa mimi nataka kwa heshima na adhima.